Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki hii leo. Leo tutaangazia maonesho ya vyuo vikuu hapa nchini ambayo yanasimamiwa na Tume ya Vyuo Vikuu TCU. Lakini kando na hayo pia tutaangalia masuala kadhaa ambayo yanahusiana na tume hii ya vyuo vikuu hapa nchini TCU, ambayo ndio mratibu wa vyuo vyote hapa nchini. Katika siku za karibuni pia tulisikia fungia fungia baadhi ya vyuo, lakini kuna vingine vimepata ruhusa kuendelea kudahili, lakini kuna kimoja chenyewe kimewekwa korokoroni kabisa baada ya kufutiwa usajili. Tutajua kwa kina haya yote hii leo, naye kualika naitwa Nurdin Selemani. Kuweza kuyajua haya tunaye Profesa Charles Kihampa, yeye ni katibu mtendaji wa TCU. Karibu sana Profesa.
Asante sana Bwana Nurdin.
Kwema?
Ni kwema, nashukuru kwa kunikaribisha ili tuweze kuzungumzia masuala ya vyuo vikuu na maonesho kwa jumla jinsi yalivyokuwa.
Shukrani sana. Lakini pia tunaye Abdallah Tego, yeye ni kaimu makamu mkuu wa chuo cha Waislamu kule mkoani Morogoro. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema?
Asante.
Habari za Morogoro?
Morogoro sio kubaya.
Mambo yanakwenda.
Tunakwenda vizuri.
Mwisho lakini si kwa kutokuwa na umuhimu wake, lakini katika kuorodhesha tunaye Msafiri Mpendu, mwenyekiti wa Jukwaa la Elimu. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Shukrani kabisa.
Tuanze na Profesa. Maonesho yamemalizika Jumamosi hii. Mnajivunia maonesho ya mwaka huu?
Ni kweli tunajivunia maonesho ya mwaka huu, na maonesho ya mwaka huu nadhani ni kati ya maonesho ambayo yalikuwa yamefana sana. Na tumekuwa na taasisi kwa mara ya kwanza nyingi zaidi ambazo zimehudhuria maonesho haya kwa maana ya kuonesha. Tulikuwa na taasisi 81 tukiwa na taasisi 66 za ndani ya nchi, lakini tulikuwa na taasisi 15 ambazo zilitoka nje ya nchi. Kwa hiyo mwaka hadi mwaka, kama unavyofahamu, maonesho ya mwaka huu yalikuwa ni maonesho ya 14. Kwa hiyo yameendelea kupata kasi na yameendelea kupata umaarufu mkubwa zaidi. Mwaka jana tulikuwa na takribani ya watu waliohudhuria kuja kuona maonesho walikuwa takribani watu 5,000. Mwaka huu nadhani kati ya 6,000 na 7,000 wamehudhuria. Kwa hiyo ni maonesho ambayo yalifana sana, na vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu kwa ujumla vimeendelea kujipambanua na kuonyesha huduma zake mbalimbali ambazo zinafanya, gunduzi mbalimbali ambazo zinafanywa. Lakini kulikuwa pia na wanafunzi ambao walikuwa wamehitimu na wengine hawajahitimu, lakini hata wale wahitimu baadhi ya vyuo walirudi, walikuwepo kwenye vyuo vyao wakionyesha baadhi ya tafiti ambazo walizokuwa wanafanya walikuwa wanasoma, lakini na tafiti ambazo zinafanywa pia na walimu wetu na huduma mbalimbali zilikuwa zinaonyeshwa. Nadhani kama ulihudhuria, kulikuwa na chuo pia kilikuwa kinaonyesha kwa mfano viuatilifu ambavyo wametengeneza ambavyo sasa vimekaribia kuingia sokoni, na walionyesha kwamba hivi viuatilifu pia vimeshapitishwa na Tanzania Pesticide Research TPRI. Lakini pia kulikuwa na waliokuwa wanaonyesha vitu vinavyohusiana na viwanda. Kuna chuo kimoja katika tafiti yao wamejaribu kutengeneza robot ambayo inaweza nayo kuweza kutumika, nayo ilikuwa inaonyeshwa pale. Kwa hiyo kwenye maeneo mbalimbali walikuwa wanaonyesha, wale waliofika pale watakuwa ni mashahidi, na nadhani ni kati ya maonesho mazuri na sisi tunajivunia sana.
Ni jukwaa ambalo unaweza ukasema mwafaka sana kwa wale ambao wanasaka udahili katika vyuo.
Unajua, udahili ni kitu kimoja kidogo. Madhumuni ya maonesho haya ni kuvipatia hivi vyuo fursa ya kuonyesha huduma mbalimbali wanazozitoa. Sasa mara nyingi tunapozungumzia Tume ya Vyuo Vikuu, watu wengi wamekuwa wakikimbilia moja kwa moja kwenye swala la udahili. Lakini kwa miaka miwili sasa kuanzia mwaka jana, unajua kwamba toka mwaka juzi tulirudisha ule udahili unafanywa moja kwa moja na vyuo husika. Kwa hiyo huu ni mwaka wa tatu sasa. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana ilikuwa ni fursa ya hivi vyuo pia kuweza kuelezea udahili kwa jinsi ambavyo unaweza kufanyika, lakini walipata fursa pia kwa wale ambao walikuwa wanatembelea haya maonesho kudahiliwa pale pale. Wakiwa pale pale waliweza kwenda na kwa sababu udahili unafanyika kwa kutumia mifumo ya kielektronic, waliweza pale pale kwenda na kudahiliwa. Kwa hiyo wale ambao walipata fursa ya kufika, kwa maana ya wale wanaohitaji kuingia kwenye vyuo vikuu kwa mwaka unaofuata, lakini hata kwa wazazi pia waliweza kupata fursa ya kuelewa mambo yanayohusiana na udahili. Lakini kikubwa zaidi, najua moja ya swali kubwa la watu wanapotafuta vyuo vikuu ni kuuliza, nikisoma fani hii nitakuwa nani? Kwa hiyo walipata moja kwa moja kutoka kwa wahusika kuweza kuwaelezea kila fani Na anaweza kufanya kazi gani baada ya pale, aidha ya kujiajiri au ya kuajiriwa. Ndio.
Tego, nyie ni miongoni mwa wale ambao mnapata nafasi katika jukwaa hili ambalo linasimamiwa na TCU. Kwa upande wenu mkilipima, mnaona kwamba mnafikia malengo ambayo TCU wenyewe wameyaweka?
Yeah, malengo yanafikiwa kwa sababu tunapozungumzia haya maonesho ya vyuo vikuu kwamba jamii ya Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania wanapata kwanza fursa ya kuvijua vyuo. Kwa sababu pale ndipo ambapo mnaonesha kwamba nini kinachofanyika chuoni. Hili la kwanza. Lakini la pili, kwa upande wa vyuo vyenyewe, kwa sababu sisi ni wanadamu na muda wote kunakuwa na haja ya kuhakikisha kwamba mnakuwa na ubora zaidi. Wakati wote kuna nafasi ya kuongeza ubora wenu. Sasa bila kujua kutoka kwa wale ambao mnawahudumia kwamba mna kasoro gani, wakati mwingine hamwezi mkajitazama nyinyi wenyewe mkajiona, lakini wale wa nje wanaweza wakatazama na kuona. Kwa hiyo na wanapata fursa wanapokuja pale kueleza kwa maana ya vyuo kuweza kunufaika kwamba jamii inatutazama vipi, ama kuna jambo gani ambalo haliendani sawa sawa kwa matakwa au kwa haja ambayo ipo kwa jamii. Kwa hiyo inakuwa ni ushirikishwaji mpana, ingawa katika vyuo hivi tunapokuwa tunaendeleza mitaala unashirikisha watu mbalimbali ama wadau mbalimbali, lakini kwa nafasi ya kuwapata wananchi katika wingi kama vile kwa wakati mmoja inakuwa ni kitu kigumu, kwa sababu kwanza kwa maana gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni fursa nzuri kwa vyuo na umma, kwa vyuo kujua umma unataka nini, lakini vile vile na umma nao kuvielewa vyuo vinafanya nini. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa vyuo.
Muda unaotengwa unatosha ama ilihitajika muda zaidi ili hawa ambao wanakuja kuambieni na kuja kuwaoneni kwa ajili ya tathmini wapate muda wa kutosha zaidi?
Nadhani kwa hivi sasa muda unatosha, kwa sababu huko nyuma ilikuwa siku moja, baadaye zikaja siku tatu. Safari imekuwa karibu ni wiki nzima, kwa maana siku 6. Kwa hiyo kwa muda huu wa sasa nadhani unatosha sana. Unatosha sana.
Okay.
Yeah.
Mpendu, umewasikia hawa ndio wahusika wakuu, katibu mtendaji, lakini mmoja wa watu ambao wanafanya kazi hiyo katika vyuo.
Naam.
Maonesho kwa ujumla wake, nyie mkiwa kama jukwaa la elimu, kipi ambacho mnahisi kwamba kinafaa kuwashauri TCU, labda kinapaswa kuongezwa ama kwa namna moja labda kiondolewe kwa wakati ambao tunao?
Nashukuru. Kwanza ni mpongeze mtendaji mkuu wa TCU, Katibu Profesa, kwamba miaka ya nyuma na sasa hivi mfumo mzima wa maonyesho umekuwa kidogo tofauti, na tunaona siku hadi siku yanazidi kukua kwa maana ya namba ya washiriki kwa vile taasisi husika zile, lakini pia hata namba ya wahudhuriaji. Hiyo ni dalili tosha kwamba tunapiga hatua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu zamani ilikuwa yakisemwa tu maonyesho watu wanachukulia ni kitu tutakwenda labda wanafunzi wa form 6 pale kwa ajili ya udahili na nini, yani walikuwa hawako karibu na hicho kitu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna kitu kinafanyika. Tukija kwenye swali lako la msingi kwamba kitu gani cha kuwashauri, of course vipo vitu vya kuwashauri TCU hata kwa upande wa watu wa vyuo, na zimekuwa ni changamoto kwa namna moja au nyingine. Ingawa profesa amesema kwamba sehemu ya udahili ni sehemu ndogo sana kulingana na kazi za TCU. Of course TCU inafahamika kazi zake, ina regulate, ina device, ina support, yani ina vitu vingi ndani yake. Lakini yale maonesho huwa yanaambatana sana na baada ya matokeo haya ya kidato cha sita, na wanafunzi wengi ambao wanatarajiwa kudahiliwa kuingia vyuoni, sehemu kubwa ya yale maonyesho wanataraji kwamba watakapofika pale watapata ile information ya kutosha kuhusiana na masuala mazima ya udahili. Katika hili kuna mfumo wa udahili ambao upo unaendelea mpaka sasa hivi, imekuwa changamoto kwa vijana wetu. Changamoto ya kwanza ni ile grading system iliyowekwa. Mfano kwamba labda admission requirements inamtaka mwanafunzi at least apate minimum ni 2 principal passes katika wastani wa D.
2, alafu cut off points zinakuwa 4. Lakini ukiangalia kwa upana sana ndani yake kikitu, utakuta kwamba mwanafunzi kwa mfano anapata CE, CE huyu anachukuliwa. Sio, umenifahamu vizuri? Kwa sababu gani? Ana cut off points 4.
4.
Na E ni principal pass kimsingi. Lakini mwanafunzi anayepata D E E achukuliwi. Sio, umefahamu vizuri? Huku ana pointi 4 anachukuliwa, lakini huku ana pointi 4 achukuliwi, ingawa zote ni principal passes. Sasa hili inabidi liangaliwe, wakati mwingine huwa linaleta shida sana kwa namna moja au nyingine. Lakini kitu kingine pia ukiangalia hata ule mfumo ambao TCU wameweka, sikumbuki, lakini imekuwa introduced kama miaka miwili mitatu sasa hivi profesa, kuhusiana na swala zima la udahili kwenye upande wa kozi za afya, kumekuwa kuna changamoto kubwa mno. Mfano kwamba kozi zote zile 11 za afya unazoweka pale, sehemu kubwa kwamba sasa hivi zinataka PCB, kwa maana combination subject, physics, chemistry and biology.
Biology.
Ukiangalia ile minimum requirements iliyowekwa pale at least iwe pointi 6, lakini kwa C mbili, C ya chemistry na biology and then D ya physics.
Na biology.
Sasa utakuta kuna baadhi ya kozi kwenye zile za afya, ingawa sio zote, ukiangalia nursing kidogo nani, lakini kuna baadhi ya kozi sio kama zinahitaji hivyo. Na ukiangalia mahitaji ya upande wa sekta ya afya, ukiangalia shortage iliyokuwepo, ukiangalia number of graduates kila mwaka wanaomaliza kwenye upande wa afya, bado namba iko chini sana. Lakini moja ya changamoto na moja ya sababu iliyokuja kuwapunguza hawa watu ni hivi vigezo vilivyowekwa na mfumo mzima, karibia dunia mzima ukiangalia principal subjects za kwenye upande wa afya ni chemistry, biology, ingawa kuna hoja nyingi zinatengenezwa za kitaalamu physics na nini. Waangalie maprofesa wote waliosoma pale, hata Muhimbili ukiangalia utakuta huko nyuma wengi walienda chemistry, biology. Kwa hiyo haya ni maeneo ya kufanyaje ya kuboresha sasa, ili tuweze kufikia malengo yale ambayo nchi tayari ina target kwenye upande wa afya na idara nyingine za kimsingi. Kwa hiyo kwenye huo upande wa vigezo kuna vitu va kuangalia kidogo kwenye upande wa changamoto.
Profesa Kihampa, Mpendu anagusa hilo la masuala kuanzia cutting point na namna ambavyo baadhi ya maeneo ya watu ya udahili, nyie ndo ambao mnaratibu haya mambo. Unaweza ukalisemea kidogo hili?
Hilo nitalisemea na nadhani kumekuwa na kuchanganya kati ya cut off point na ile tunasema minimum point. Haya maneno mara nyingine yanatumika interchangeably, lakini haya maneno sio sahihi, hayako sawa. Kile kinachoonyeshwa pale na kwenye ile guidebook ya TCU na kile kinachoonyeshwa kwenye vyuo, ile ni minimum point, yani kwamba lazima afikie alama zile kama minimum. Sasa cut off point ile inatokana na ushindani wa mwaka husika. Kwa hiyo cut off point haiko fixed. Kwa hiyo kwa mfano mwaka huu labda wanaotaka kwenda kuingia udaktari, sasa unakuwa na wengi ambao labda wamepata AAA.
Okay.
Kwa hiyo ina maana na kutokana na zile nafasi wataweza kuingia wenye A2. Kwa hiyo pamoja na kwamba minimum point ni point 8, sasa unaweza ukakuta sasa aliyeingia wa mwisho ana point 12. Sasa hiyo tunaita cut off point. Sasa hiyo huwa inabadilika kila wakati kutokana na ufaulu wa mwaka husika. Kwa hiyo hizo zinazoonekana pale sio cut off point, hizo ni minimum point.
Minimum point.
Sasa kwenye vyuo unajua TCU baada ya kushirikiana na wadau sisi tunaweka minimum. Lakini chuo husika kama cha ndugu yangu hapa Dr. Tego, yeye anaweza akasema sisi kwenye programu yetu hii pamoja na kwamba minimum ni 4, wao wakaweka minimum yao, wanaruhusiwa kutokana na ubora wanaouona kwenye chuo chao. Wakasema kama ni 4, sisi kwetu mtu kuingia kwenye programu hii lazima awe na 6. Kwa hiyo hapo TCU haina tatizo. Tatizo ni kushuka kwenye ile minimum. Kwa hiyo kama ni 4 hawezi kusema 3.
3.
Lakini kama ni 4 akisema 6, sisi tunamshauri tu, lakini kutokana na ubora wa chuo chake ana hiari ya kuweka 6 au 7 kama minimum yake. Alafu cut off point itatokana na ushindani wa wakati ule. Sasa unajua sisi hatuko kama kisiwa. Sisi tunaishi duniani.
Kwa hiyo Tanzania inashirikiana na nchi mbalimbali za Afrika na Ulaya. Hata sisi kama regulator kwanza tunaishukuru serikali. Unajua wengi wanajua tu kwamba safari za nje zimezuiwa. Hapana, serikali inatuwezesha kwenda kukutana na wadhibiti ubora wenzetu. Tunashirikiana na nchi za Afrika Mashariki, lakini hata Afrika kwa ujumla sasa hivi inakwenda kutengeneza bodi ya udhibiti wa Afrika. Kwa hiyo hivi viwango vinawekwa na wataalamu. Sasa kuna wataalamu wa afya, kuna wataalamu wa engineering, na hizo pointi kusema zitoke kwenye masomo mawili zinawekwa kitaalamu. Sasa TCU ni msimamizi. TCU sio anayeviweka. Sisi tunahusisha wataalamu mbalimbali wa ndani na nje ya nchi na bodi za wenzetu kuona wenzetu pia wanafanyaje. Ni kweli kumekuwa na malalamiko kwenye fani hiyo anayoizungumza ya afya kwa upande wa madaktari kwamba zamani walikuwa wanaingia hata waliosoma masomo ambayo hayakuwa na physics.
CBG
Lakini duniani mabadiliko yanaendelea kubadilika. Huenda zamani wakati daktari anafanya kazi yake labda alihitaji engineer. Unajua hata ndege zamani kulikuwa na watu watatu pale. Kulikuwa na yule engineer na wale mapilot wawili. Siku hizi kila kitu ni computerized. Kwa hiyo mtu lazima awe na knowledge fulani ya kuweza kutumia vile vifaa. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko mbalimbali, kwa hiyo imefika wakati wakaona mtu ni lazima ahitaji physics. Na physics wamesema at least awe na D katika kidato cha sita. Sasa kwamba kuna vijana wengi wanamaliza wanakosa nafasi kwa sababu ya zile minimum point ziko juu sana. Ili kidogo halijakaa sawa sawa. Kwa mfano mwaka jana waliomaliza wakapata nafikiri daraja la kwanza na la pili kwenye kidato cha sita, kama sio la kwanza peke yake, sikumbuki vizuri ile takwimu, walikuwa 6,000 waliomaliza PCB. Yani waliopata daraja la kwanza na la pili kwenye PCB ambao walikuwa ni potential kuingia kwenye fani ya udaktari walikuwa 6,000 na zaidi. Lakini nafasi kwa mwaka jana za udaktari nchini zilikuwa 1,047.
Okay.
Sasa unaweza ukaona hawa walikuwa na A, A, B na nini. Kwa hiyo hata cut off point haikuwa 8, ilikwenda nadhani ilikuwa 12 kwenye hizo vyuo vyote vinavyotoa udaktari. Kwa sababu waliofaulu walikuwa wengi, nafasi bado ni chache. Lakini tunawashukuru wenzetu wa vyuo na sekta binafsi wameendelea kuanzisha vyuo ambavyo sasa vinatoa fani za udaktari. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa upande wa fani za afya bado kweli tuna uhitaji mkubwa kama nchi, lakini pia bado nafasi zetu bado ziko chache, na niendelee tu kutoa wito kama ambavyo serikali inatoa wito, wenzetu hasa kwenye sekta binafsi waendelee kwa sababu haya maendeleo ni yetu wote, kuanzisha hizo nani katika fani za afya.
Tego, limezuka swala minimum point na cut off points. Kwenye maonesho kama haya huwa mna wataalamu ambao wanawaeleza hasa wanafunzi ambao wanakuja kujua kwamba hii ina maana gani na hii ina maana gani na nini msingi wa kuwekwa haya.
Yeah. Kwanza tunapokwenda kwenye maonesho kwa kawaida tunakuwa na vikao ikiwemo na TCU. Tulikuwa na kikao cha mwisho nafikiri wiki moja kabla ya kwenda kwenye maonesho 12 ya.
Kilikuwa tarehe 12.
Lengo ni kwamba kwa sababu tunapokwenda pale na TCU hatuendi kama TCU ni watu tofauti, wanakwenda kama timu moja. Sasa moja ambalo lilisisitizwa ni kwamba lazima maafisa udahili kwa maana admission officers lazima wawepo pale, na hakika vyuo vyote vilipeleka maofisa wa udahili kwa sababu wao ndio wanashughulika na eneo hilo karibu kila siku. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linajulikana kwenye vyuo na wale maofisa wa udahili wanakuweko pale kulielezea hili na kulitolea ufafanuzi kwa wale ambao wanakuja pale.
Kwa maana yake kumbe kuna umuhimu sana wa haya maonesho.
Yeah, kuna muhimu sana.
Umuhimu upo. Naomba nifafanue jambo moja ambalo alilizungumza. Unajua kumekuwa na ule urahisi wa kusema zile pointi 4 zinatoka katika, si zinatoka kwenye masomo mawili. Sasa kwa sababu D ni mbili, kwa hiyo imechukuliwa kiurahisi kwamba ni D mbili. Lakini uhalisia ni kwamba unatoka katika principal passes mbili. Sasa principal pass inaanzia E. Sasa lakini lazima yawe kutoka kwenye masomo mawili.
Mawili.
Kwa hiyo ukiwa na E, E ni moja. Sasa ukiwa na E na D itakuwa 3. Lakini ukiwa na E na C ni 4. Kwa hiyo hii inakubalika. Kwa hiyo unaweza kuwa na E na C, E na B, E na A. Zote ni 4. Hizo zinakwenda sawa sawa.
Lakini Chini ya hapo inakuwa mtihani kidogo.
Chini ya 4 hapana.
Mpendu.
Labda kuna kitu kidogo nataka nichangie, kwa sababu tunaamini kwamba elimu ni swala la kitaifa, umefahamu, na wataalam kama alivyosema profesa kwamba Tanzania pia sio kijiji, dunia mzima sasa hivi. Na mimi bado nipo kwenye masuala haya ya masomo ya science haya, kozi za science. Profesa, kwamba kama ulivyosema mwaka jana kulikuwa takriban na wanafunzi 6,000 wa PCB, lakini tunapoongelea science programs kwenye upande wa health allied sciences ni zaidi ya kozi moja. Yani medicine ni sehemu ya kozi. Kuna kozi nyingi karibia 11 ambazo zipo pale, na inaonyesha inafikia wakati kwamba mwanafunzi anataka kuomba chuo fulani, aombe kozi fulani, lakini anakosa, anashindwa kwenda pale kutokana na vile vigezo vilivyowekwa, ingawa admission capacity bado inaonyesha kwamba uwezekano upo. Na hiyo inatokeaje? Kwamba kwa mfano bachi ya kwanza imepita pale, zinakuja tena kwa upande wa pili, si ndio? Kuna vyuo vinatoa ambavyo kwamba mwanafunzi anaweza akaomba kozi fulani, utakuta mwanafunzi alishaomba ile kozi akaikosa, lakini baadaye ile kozi inatoka tena kuonyesha kama nafasi zipo, anaweza kukosa. Lakini pia kitu kingine kwenye swala la hilo losema la nini principal passes ambazo ni mbili, minimum point zake ni 4, kwa kuzingatia kwamba D zikiwa mbili zinatengeneza 4, lakini DE haitengenezi 4, ingawa E ni principal pass. Nadhani bado kama TCU mnaweza mkaliangalia na mkalijadili. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sio Tanzania peke yake, karibia sehemu kubwa ya dunia kama ulivyosema, na bahati mzuri hata sisi tuliosoma, mimi nimesoma Harvard, umeona Utaona kabisa kwa nje, yani mwanafunzi aliyepata kwa mfano E2 anasoma university, vyuo vingi nje, anachukuliwa, umefahamu? Na sio hapo, watu wenzetu wameenda mbali zaidi. Zamani TCU mlikuwa mna kitu ambacho mnacho pale, zile schemes za kuingilia vyuoni mpaka pre-entry ilikuwepo, kiasi cha kwamba baadaye kaja kafanyaje, nadhani mlikuja kuiondoa kwa vigezo ambavyo mmeviangalia. Kuna baadhi ya nchi wao wanashare O level, wanakuwa sasa mwanafunzi anamaliza form 6 ana D E E anashindwa kwenda kwa sababu tu amekosa pointi hii moja. Hali ya kuwa nchi kama nchi ukiangalia wanafunzi wanaomaliza yani ile namba kama alivyosema Waziri Mkuu juzi hapa kwamba kama 3% tu ya wanafunzi wote primary schools shule zote Tanzania zinatoa karibia wanafunzi 900,000 sasa hivi. Ukija O level wanafunzi 400,000, wanafunzi waliomaliza form 6 juzi 91,000, 1,000 na 91,128. Wanafunzi waliofaulu 81,000. Sasa tunaweza tukaangalia jinsi gani tunaweza, kwa sababu mimi naamini kinachoangaliwa pale ni ile competence ya mwanafunzi. Kumwacha mwanafunzi kwa DEE kwa kusema tu kwa sababu lazima huyu ifike point 4 alafu unamchukua mwenye CE. Hapa profesa, kama wadau tunashauri ile liangaliwe kama ilivyokuwa hapo awali.
Ya, mimi nashukuru kwa mawazo kwa sababu kama alivyozungumza daktari pale Tego pia, unajua hivi vitu vinahusisha wadau mbalimbali wakati kriteria mbalimbali zinapokuwa set. Na zikishakuwa sasa zimeshakuwa tayari, basi TCU kazi yake ni kusimamia kuhakikisha kwamba inakuwa namna hiyo.
Sasa
Kwa hiyo mawazo yako tunayapokea, tutawahusisha wadau. Lakini huko nyuma ilikuwa unakumbuka ilikuwa ni EE.
E E mbili, yes, yes.
Zilikuwa E mbili ambazo lakini sasa haya mambo ya ubora huwa ni endelevu. Yaani huwezi ukaendelea kubaki hapo hapo, lakini ubora ni endelevu. Lakini kwa ule upande wa fani za afya hizo zinaweza zikaangaliwa, lakini sijui kama una takwimu, kwa sababu hizo fani za afya kuanzia udaktari na zile zingine zote kwenye hivyo vyuo hakuna nafasi hizo ambazo unazizungumza. Ni kwamba kinachotokea ni kweli wanaofaulu, kwa sababu nilikupa tu mfano wa lile daraja la kwanza, lakini kuna mpaka daraja la pili ambao wanaweza kuingia. Kwa hiyo zile nafasi kuanzia ile MD, sijui nursing, zote zile zimejaa.
Famasi zote sio.
Ndio maana nikasema kwa sasa bado nafasi zetu ni chache. Na hakuna kule kwamba hizo vyuo vinavyotoa afya kwamba vina magepu sasa havina watu.
Yes, yes.
Hapana. Kila mwaka zile fani zinajaa na unajua ni wengi wanaotaka. Kwa hiyo zinakuwa zimejaa. Kwa hiyo vile vigezo havijafanya vile vyuo kwamba Kule sasa kuna nafasi.
Likose watu.
Unless uniambie kuna chuo kina nafasi, lakini mimi kwa takwimu nilivyo nazo na nilivyotembelea hakuna chuo ambacho hakijai zile fani za afya.
Of course zinajaa, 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 of course.
Zinajaa. Kwa hiyo vile vigezo labda vinaweza vikatazamwa, lakini mpaka sasa hivi havijakuwa kikwazo cha kufanya kwamba vyuo vibaki wazi. Hakuna chuo kilicho wazi kwenye hizo fani za afya.
Kwa maana yake
Na hapo nyuma nadhani katika mambo ambayo yalitokea baadhi yake zilijaa sana kupita kawaida.
Okay.
Kwa vigezo hivyo hivyo, kwa sababu sasa sema okay, tunahitaji kuongeza. Kwa hiyo kuna wakati ukienda program zingine zikajaa kupita kawaida, ambayo ndio mambo ambayo baadaye tulianza sasa kudhibiti kwamba hapana. Kwa hiyo vile vigezo havijazuia, yani havijafanya vyuo viwe wazi. Hakuna chuo ambacho kiko wazi.
Naam, tungali sote katika mizani ya wiki hii leo tukiangazia maonesho ya 14 ya vyuo vikuu hapa nchini ambayo yanaratibiwa na TCU. Na tukirejea hapa sasa tutaangalia baadhi ya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatakiwa zaidi kutolewa ufafanuzi na TCU yenyewe, ikiwemo kama nilivyokudokeza awali, TCU imefuta moja ya chuo hapa nchini na kuruhusu vyuo vingine 6 kufanya udahili mara baada ya kuviangushia rungu hapo awali. Lakini pia tunataka kujua wakati ambao huwa TCU pia wanauangalia ili kutangaza kwamba chuo fulani nyie hamtakiwi kufanya hivi. Je, huo unakuwa wakati ambao ni mzuri sana ama la? Profesa Kihampa tunaye hapa atakuja kutueleza kwa kina kabisa nini ambacho huwa wanakifanya kabla ya kuja na matamko hayo. Naitwa Nurdin Selemani, tupo sote katika Mizani ya Wiki. Tutapumzika kidogo na kisha tutarejea hapa kuendelea na kile ambacho tunacho mezani hii leo. Naam, ndivyo ambavyo tunarejea tena katika Mizani ya Wiki. Niite Nurdin Selemani. Profesa, TCU kuna watu wanaiangalia kwa jicho ambalo ni kama watu ambao hamlei vizuri watoto wenu, hasa wale ambao wanaonekana kama watoto wa kambo hivi. Tunavyozungumza watoto wa kambo ni wale vile vyuo binafsi. Mara kadhaa watu wanasema mmekuwa wakali mno huko kuliko katika vile vyuo vya serikali. Kuna shida gani kwenye hili?
Unajua kazi ya kwanza, kazi ya kudhibiti ubora sio kazi rahisi. Mdhibiti ubora yoyote yule, ukiachia mbali kwa sisi, lakini hata ukienda kwa TFDA, ukienda kwa TBS, ukienda kwa EWURA, utakuta wana tatizo kubwa hili hili. Kudhibiti ubora ni kazi ngumu na hakuna anayetaka kudhibitiwa. Binadamu kwa hulka yake huwa hapendi sana kudhibitiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima ulijue ni gumu. Lakini kusema kwamba kuna watoto wa kambo, hapana. Sisi kwenye TCU tume, vyuo vyetu vyote ni vyuo vyetu. Sasa hivi mpaka mwaka kabla ya mwezi wa 6 tulikuwa na vyuo 49. Sasa vimebaki 48 na hatujawahi kushusha rungu. Tunakaa tunazungumza, na baada ya kuonekana kwamba mahali fulani pameshindikana ndio tunafika hapo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ya ulezi tunayo. Kazi yetu ya ulezi tunayo, na unajua hivyo vyuo tunavyovizungumza mpaka mwezi wa 6 vilikuwa 49, hivyo vyuo 49, 15 ni vya serikali ndio ambaye mmiliki wake, alafu vile vingine 34 vinaendeshwa na taasisi binafsi. Sasa ukiangalia toka TCU ilipoanza mwaka 2004, na hasa historia yake inaanza mwaka 1995.
Yeah.
Wakati huo tulikuwa na vyuo 6, lakini mwaka mpaka 2004 kulikuwa na vyuo 26. Sasa vile vyuo 26 wakati ile tume ilipoanza mwanzo, ilianza kama baraza ambalo lilikuwa linaangalia zaidi, ilikuwa tu inaangalia vyuo binafsi. Lakini TCU ilipokuja na kuongezewa majukumu kwamba sasa itazame vyuo vyote kwa ujumla, lakini pia kuleta ule tusema nini, mahusiano kati ya serikali na sekta binafsi. Hivi vyuo vimeongezeka sana kutoka wakati ule. Kwa hiyo hiyo kazi tunaifanya, na hivi vyuo huwa sisi tofauti labda na wenzetu, kunapotokea tatizo tunakwenda tunajadiliana, daktari ataelezea hapa. Tunafanya ile ukaguzi kwanza, tunaingia wale, ile timu inaingia inazungumza imekuja kufanya nini. Baada ya hapo wakishamaliza ukaguzi ule wanazungumza sasa pamoja na kikao kile ambacho kinakuwa na kama ni makamu mkuu wa chuo pale au ni principal, inategemea na aina na level ya chuo, na wakuu wa vitivo wanakaa wanaongea na kuonyeshwa zile sehemu ambazo zina mapungufu.
Na hatua mbalimbali ambazo zinaweza zikafuata baada ya hapo. Kwa hiyo kwa mfano tulipokuwa na ukaguzi maalum mwaka 2016 na 17 huu ambao ndio sasa umeleta sitofahamu kubwa, kulikuwa na vyuo 19 ambavyo vilizuiwa kabisa kufanya udahili.
Yeah.
Lakini kulikuwa na vyuo ambavyo vilizuiwa kwa baadhi ya program.
Baadhi ya kozi.
Yes.
Hata ndugu yangu hapa Dr. Tego ana program ambazo zilizuiwa na tunaendelea kuzungumza. Tunaendelea kuzungumza, zingine zimeshaachiwa, lakini hata University of Dar es Salaam ilikuwa na program zilizuiwa. Unakumbuka hata program ya udaktari ililazimika kuondolewa hapa.
Udaktari, yeah. Pale main campus.
Main campus, na ilikuwa na program zingine kama 6 nafikiri ambazo zilizuiwa na vyuo.
Pale kwa Muhimbili. Yeah.
Kwa hiyo tunapoangalia ubora tunaangalia kote, kwa sababu nia ni kuhakikisha kwamba tunawalinda wananchi ambao wanasoma pale mahali. Kwa hiyo mnazungumza na baadaye wanafanya marekebisho, unarudi tena kutazama, mnajadiliana kwamba hapa hapana. Lakini ikifika mahali, na ni vishukuru tu vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki, baadhi wamejitathmini wenyewe kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo mara nyingine wanaiandikia tume, ninaomba program hii na hii niisimamishe. Kwa hiyo program zingine wamesimamisha wenyewe.
Okay.
Naomba hii niisimamishe kwa sasa kwa sababu sina uwezo wa kuiendesha, pengine hasa kwa upande wa walimu, labda hawana walimu wa kutosha au uwezo wa chuo kwa wakati ule. Kwa hiyo tume huwa inaridhia. Lakini kuna baadhi ya vyuo hasa vile tusema vituo vya vyuo vikuu ambavyo tulivifunga wakati ule, vyuo vyenyewe vingine viliomba kwamba naomba hiki kituo kwa sasa hivi nikisitishe. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi hasa kwa kushirikiana, kwa majadiliano. Ni bahati mbaya tu mara nyingine ndugu zetu nyinyi waandishi wa habari mkiitoa mnaitoa kama TCU imeshusha rungu. Kwa hiyo ina sound hivyo, lakini sisi wenyewe kama alivyosema daktari hatuna ugomvi, tunakaa tunazungumza. Ujue sisi wote ni wanataaluma. Tunazungumza bwana, lakini hapa daktari, hii bwana hapa haitawezekana kutokana na vigezo vyetu tunaviona. Kwa hiyo kazi yetu ya kulea tunaifanya sana. Na katika hilo huko nyuma katikati hapo kidogo kama tuliyumba katika ile kukaa pamoja na kuendesha semina mbalimbali kusaidia na hapa na pale. Lakini kuanzia mwaka huu unaokwisha sasa huu wa fedha, tumeanza tena yale mafunzo. Tulikaa pamoja na makamu wakuu wa vyuo na wakuu wa vyuo vikuu vishiriki. Tulikutana pale Morogoro, walikuwa takriban 44. Kwa hiyo walikuwa pale, tukakaa tukazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na uendeshaji wa vyuo vikuu. Ujue viongozi wengi sasa hivi ni wapya. Kwa hiyo lazima wapate ile tunasema semina shirikishi, kwa sababu hawa sio wa kukaa na kuanza kumfundisha kama vile tunakaa tunabadilishana uzoefu katika hili iwe hivi. Kwa hiyo tulikaa nao pamoja. Tulipomaliza semina hiyo iliyofuata sasa tulikuja na semina ya jinsi ya kutengeneza mitaala ambayo inaendana na soko. Kwa hiyo hii tulifanya na makamu wakuu wa vyuo, tulizungumza kwa pamoja, lakini baadaye sasa wanataaluma mbalimbali, vyuo vilileta wanataaluma ambao kutokana na uwezo tuliokuwa nao wakati ule, kwa hiyo tukatoa hayo mafunzo. Lakini pia unajua baadhi ya wanataaluma sio walimu kwa zile taaluma zao.
Yeah.
Mimi ni mwalimu kwa taaluma, lakini kwa mfano ni mtu anafundisha mambo ya mass communication, huyu sio mwalimu kwa taaluma yake. Sasa kwa siku hizi lazima apewe zile skills ni namna gani unatakiwa ufundishe.
Skills za kuwa mwalimu. Yeah.
Tumeendesha mafunzo hayo kwa wanataaluma kama 200.
Okay.
Mpaka sasa hivi tumeshafanya hayo. Lakini sasa baada ya kubadilisha hii mifumo ya namna ya udahili, unakumbuka zamani kulikuwa na ule mfumo wa pamoja ambao tuliuacha miaka sasa inakwenda mitatu.
Yeah. Mitatu, yeah.
Kwa hiyo mwaka jana kidogo tulipata changamoto kubwa kwa sababu wenzetu pia baada ya kubadilisha jinsi ya wao sasa kutengeneza mifumo yao ilikuwa changamoto, pamoja na kwamba tuliwapa zile standard.
Sasa,
Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu tumebidi tuwawezeshe. Na katika hizi semina zote tunazozizungumza, makamu wakuu wa vyuo hawakulipa hata senti moja. Hiyo yote tulilipia kutokana na jinsi ambavyo Wizara ya Elimu ilituwezesha, serikali ilituwezesha kupitia Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tukawalipia, lakini sasa tukawalipia wanataaluma waliokuja kujifunza jinsi ya kutengeneza mitaala, waliokuja kujifunza jinsi ya kufundisha. Lakini hawa maprograma sasa tumekaa nao, nadhani tumekutana nao mara tatu kwa wiki kwa wiki. Kwa hiyo tukawapa zile standard ni jinsi gani mifumo yao iwe ili iweze kuzungumza na mfumo wa Tume ya Vyuo Vikuu.
TCU.
Kwa hiyo wakakaa mara ya kwanza, na hii ni kwa vyuo vyote vinavyosimamiwa na Tume ya Vyuo Vikuu na vyuo vinavyosimamiwa na Baraza la Ufundi la Elimu ya Ufundi NACTE.
NACTE, yeah.
Kwa hiyo wote wakakaa pale wakabadilishana uzoefu, wakaona ni jinsi gani watengeneze. Tukarudi tukakaa nao tena mara ya pili na mara ya mwisho kabla sasa kwenda kwenye dirisha la udahili, Wakaja sasa wote kuangalia ni changamoto gani wamezipata na mahali gani hapajarekebishika. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba udahili wa mwaka huu hautakutana na changamoto zile ambazo tulikutana nazo mwaka jana.
Mwaka jana.
Zaidi ya hapo, tukawaita maafisa udahili, tukakaa tukawaelimisha sasa, wakabadilishana uzoefu ni namna gani ifanyike, na tukakutana tena na makamu wakuu wa vyuo kama ambavyo amezungumza Dr. Tego, na tukazungumza tukakubaliana hata kwenye maonesho haya kama alivyosema ni vizuri maafisa udahili nao wawepo.
Wawepo.
Kwa hiyo kazi yetu ile ya ulezi
Inaendelea.
Inaendelea.
inaendelea, na mwaka huu tutaendelea nayo tena. Tutakuwa na program hivi karibuni tutawaita, ambayo tuliwahusisha siku zile sekta binafsi, hawa tunasema TPSF, hawa ni taasisi ya waajiri binafsi.
Yeah.
Yes, yeah.
Walizungumza nao pale Morogoro na aliwaeleza ni namna gani wale wahitimu wanapomaliza changamoto gani zipo, warekebishe maeneo gani.
Yeah.
Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye kitu tunaita Academia Industrial Partnership. Tunataka tuwakutanishe na watu wenye viwanda na wenye viwanda na waajiri mbalimbali, wakutane na vyuo, wakae wazungumze, waanzishe mashirikiano.
Okay.
Unajua ni hapo ndipo wanapojua changamoto za wale wahitimu wanaowatoa ni maeneo gani warekebishe.
Okay.
Hii inakuja hivi karibuni, na hii nayo tutailipia kutokana na jinsi ambavyo serikali imetuwezesha. Sasa serikali haibagui. Uelewe kabisa wakati huo hawa sekta binafsi ambao nimekuambia wao wako 34, wale wako 15. Serikali imetuwezesha, tumetoa fedha kwa wote.
Mmewachukua wote. Profesa Kihampa, hapo hapo kuna watu huwa wanasema kwamba huwa mnakuja na haya matangazo kwamba chuo fulani, kozi fulani hazitakiwi tena, wakati huo ambako tayari wanafunzi wengine wapo mashuleni, na hivyo inaanza ile hamisha, chukua hawa peleka huku na hawa peleka huku.
Haina watoto.
Kwa nini huwa inatokea kipindi hiki? Yaani ule ukaguzi ambao mnaufanya, kwa nini usio mapema, ili kama kipindi kama hiki unasema kwamba chuo fulani kozi hizi hawatotakiwa kufanya udahili, ili hata mwanafunzi asije akaingia katika huo mtihani?
Unajua kile kinachofanyika pale sio kwamba kinafanyika kwa wakati huo. Yaani kwa namna, kwa lugha nyingine mbaya anasema sio kwamba kuna kukurupuka, hapana. Kinachotokea ni kwamba hii miongozo yote ipo na inaendeshwa, inafanyika kutokana na sheria ambazo sheria iliyopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Na viko vifungu, na hata tunapoandika zile barua tunataja na kifungu husika. Kwa hiyo kwenye sheria na kwenye kanuni za sheria za mwaka 2013 na kanuni zingine za uendeshaji zinaeleza kukitokea tatizo hili ufanye hivi. Kwa hiyo hata hii kuhamisha imeeleza mpaka ikifika hapa wanafunzi wafanyaje?
Wahamishwe.
Wahamishwe. Kwa hiyo kilichotokea sio kwamba ni kitu kulikuwa kuna watu wanabuni, hapana, vilishaelezwa. Kwa hiyo sasa tunachosema ni kwamba unajua ubora ni kitu endelevu. Na kwa sababu gani kukawa na taasisi ya kudhibiti ni kwamba ubora unaweza ukapungua, lakini unaweza ukakua. Kwa hiyo sasa ubora unapoanza kuteremka wakati ule wa ukaguzi na mnakuwa pamoja, mnaona kwamba bwana, huku kunakoenda sasa kuna tatizo. Kwa mfano, kuna viwango vimewekwa uwiano kati ya walimu na wanafunzi. Hili ndio tatizo kubwa lililotokea hapa karibuni, kwamba wanafunzi uwiano wao labda ni 1 kwa 26, hasa kwenye kozi zile za udaktari. Zingine ni mpaka 1 kwa 40. Sasa wanasema ukifika pale unakuta chuo kimepata changamoto labda ya rasilimali fedha au walimu hawapatikani, wameanza kupungua. Kwa hiyo ukifika unakuta ule uwiano umekaa vibaya. Sasa unasema mwaka huu ili uwiano uendelee kubaki pale, kwa sababu unaangalia kama ni mwaka wa kwanza mpaka wa nne, mwaka huu usidaili.
Okay.
Kwa hiyo ndio inaanza kushusha sasa, ili sasa wale wanaobaki waweze kupata kupata sio kumalizia, kiwango kiwe sahihi, waweze kupata huduma ya kutosha, waweze kufundishwa vizuri.
Wamalizie. Kiwango kiwe sawa, cha uwiano sawa.
Kwa hiyo unaenda sasa, mnaendelea kufanya monitoring.
Badala ya kujaza wanafunzi.
Sasa chuo kikipata uwezo kinaongeza walimu, kinaongeza vifaa, lakini ikishindikana hauwezi tena kuwapa udahili kwa mwaka mwingine. Lakini ikishindikana kabisa sasa, pengine walimu wakaendelea kuondoka au miundombinu ikaendelea kuharibika, ndio tunafikia hapo pa kusema basi kama ni hivyo umalizie tu hii program, ikiisha tuisimamishe kwanza. Lakini ikiwa tatizo limekuwa kubwa zaidi, unahamisha wanafunzi.
Unahamisha. Dr. Tego, tumegusa masuala mawili kwa wakati mmoja hapo na profesa, hili la TCU kuonekana kama wengi, huo ni mtazamo wa watu, si wa kwangu mimi.
Naam. Ndio. Yeah.
Profesa mwenyewe ameelewa hilo, lakini hili pia
Na Dr. Tego hana huo mtazamo kwa sababu tunafanya kazi pamoja, ni wadau wetu.
na hili pia la kuja kusema labda wakati kozi zipo katikati ndio hiyo Hiyo hamisha. Kwa upande wenu kuna watu kwa sababu huwa wanasema mathalan leo hii mmeshachukua fedha kutoka bodi ya mikopo kwa wale wanafunzi, alafu hawa wanafunzi mnaambiwa sasa hawa hamisha kutoka hapa kupeleka kwingine. Nini ambacho huwa kinatokea nyakati hizo?
No, kuna taratibu, ingawa niseme kwenye chuo changu haijatokea hiyo hali.
Sawa, sio. Yaani tunatolea tu mfano kwamba ukiwa mmoja wa wadau wa vyuo.
Yeah. Hapana, kama alivyosema profesa, jambo hili linakwenda kwa utaratibu, sio kwamba wataondolewa tu hivyo, hapana. Vyuo vinaandaliwa na maelekezo yanatolewa pale ambapo pana ukiukwaji wa taratibu, kuna namna ya kufahamishana. Yaani iko namna nzuri sana kufanya kazi kati ya vyuo na TCU. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linatokea chuo kinakuwa hakijui.
Accidental.
Umeona? Ukiachilia kwamba vyuo hivi kuna komiti kabisa ya wakuu wa vyuo vikuu Tanzania. Na vyuo binafsi vile vile kuna umoja wao. Sasa kwanza huku inaweza kazungumzwa huku kama liko tatizo ambalo kwenye chuo chochote kile, kwenye kikao kile kinaweza ikawasilishwa hoja ile, na mwenyekiti wa kamati ile ama komiti ile ya wakuu wa vyuo vikuu ana uwezo wa moja kwa moja kwenda kuliwasilisha lile TCU, kama vile ambavyo mkuu yote wa chuo au makamu mkuu wa chuo yote yule ana uwezo wakati wote kwenda kwa mpaka executive secretary. Mimi binafsi nakwenda kwa professor, ninamwona pale secretary, nakwenda kwa professor moja, kuna tatizo hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo kuna huo utaratibu wa ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo litakalotokea likawa halina utaratibu ama kanuni inayoongoza katika kutekeleza kwake. Yeah.
Mpendo, umesikia namna ambavyo mambo yalivyo, na nyie mnakaa na hawa wanafunzi wakati mwingine wakiwa na malalamiko haya, huwa mnawasaidia kuyaelewa?
Ndio. Of course tunawasaidia na binafsi nimekuwa nikifanya vipindi vingi sana hata hapa Azam na baadhi ya TV, kwa sababu mimi profession yangu ni career counselor. Kwa hiyo yani najua kabisa baadhi ya changamoto ambazo ziko kwa wanafunzi na msaada wanahitaji eneo gani. Mfano swala uliomuuliza profesa la watoto wa kambo, ningeungana naye kweli hakuna hicho kitu, kwa sababu kuna mabadiliko kama nilivyosema hapo awali. Ukiangalia zamani ilikuwa kwamba vyuo vya private vilitengewa yani mtu wa kuwasimamia, umefahamu, ile haya Education Accreditation Council
Baraza la Ithibati la Elimu ya Juu.
yes, ambayo toka 95 mpaka 94, lakini ilipokuja kupitishwa sheria sasa ya kujumuisha kwa pamoja 2005 ile July 1st TCU ikanani na imeendelea vizuri na tumeona namba imeongezeka.
Yeah, Julai. Ongezeka.
Sasa changamoto inayokuja kwa mfano kwenye swala la kuwahamisha wanafunzi, changamoto sana inakuwa ipo kwa TCU, ipo kwa upande wa Loans Board, na inafika wakati siku kuwaita kwa pamoja kama hivi kuweza kujadili. Mfano kuna wanafunzi waliokuhamishwa, kuna chuo kile cha Arusha kilikuwa St. Joseph kilisitishiwa baadhi ya programs kama sikosea, au kilifungwa kabisa. Kuna baadhi walienda SUA, lakini utakuta mwanafunzi anaenda kwenye chuo fulani alafu ile pesa yake sasa kuhamishwa inachukua muda, yani kuna mchakato mkubwa. Na huku chuoni huku wanafahamu hawa wakuu, makamu wakuu wa vyuo kwamba inapofika kipindi cha kulipa ada watu hawaelewi, vyuo lazima mwanafunzi alipe ili ndio nani viende.
Endelee.
Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo shida. Lakini kitu kingine kwenye swala la kuwashauri wanafunzi ambalo pia sasa makamu mkuu wa chuo hapa, labda kwenye jukwaa lenu mliangalie hilo, jaribuni kuwa na hawa career counselors, kwa sababu leo hii mwanafunzi anapokuja kuomba kozi, bila shaka mnatumia academic advisor, utakuta anaambiwa kabisa yani wewe chagua kozi hii. Kuna baadhi ya vyuo vinafanya hivyo, chagua kozi hii, pengine tu kwa sababu ile kozi kwenye vile vyuo inakosaga nini watu, na lazima ile kozi irun, kwa sababu mwisho wa siku kuna ripoti itatakiwa iende huku.
What?
Sasa lazima umwelekeze mwanafunzi, unapomwambia sio PCB tu, mimi lazima nichague medicine. PCB anaweza akasoma vitu vingi sana, lengo lake ni nini, interest yake ni nini, weakness yake, strength yake, yani unaangalia mpaka unamshauri, anakuja kuchagua kitu, mwisho wa siku atakuja kukifanyia kazi. Alafu kuna programs nyingi sana sasa hivi ukiangalia ambazo pia huwa zinawachanganya wanafunzi. Kwa mfano ukiangalia Mzumbe pale kuna Bachelor of Accounting and Finance in Public, alafu kuna Bachelor of Accounting and Finance in Business. Mwanafunzi aliyemaliza form 6 hawezi kujua tofauti zake ni nini hizi. Ukiangalia education ziko karibia sijui 6 sijui 7. Kuna Bachelor of Education in with sijui psychology sijui childhood sijui nini. Sasa hivi vyote inatakiwa ifikie wakati Wawepo watu mavyuoni wa kuweza kuwasaidia hawa wanafunzi pindi pale wanapoomba, kama wanavyofanya Ardhi University. Ardhi University wanafanya, wanaweka combination na wanaonyesha kabisa combination mwanafunzi huyu anaweza akasoma kozi hii na kozi hii na kozi hii, na mwisho wa siku anaweza kuja kufanya kazi katika eneo hili na eneo hili na eneo hili. Kwa hiyo kifupi kwamba hilo litiliwe nguvu hasa kwa upande wa mavyuo.
Vyuo.
Yeah, ili nafikiri lipo kwa sababu ndio maana inakuja TCU hapo.
Okay.
Umeona? Kwa sababu kwenye vyuo tunafanyaje? Hamwezi tu mkampeleka mwanafunzi kwenye kozi fulani. Kwanza kuangalia zile sifa kama anazo kwenda, mara nyingi inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo huwezi ukamtoa mwanafunzi nje ya requirements ama matakwa ya kufanya kozi fulani.
Ukampeleka nje ya nani?
Hilo la kwanza. Lakini la pili, pengine labda ni fursa, kwa mfano kama yale maonesho ni sehemu mojawapo. Katika mambo ambayo nisikitisha, niliona kuna shule moja tu jana, nafikiri juzi, na ambayo alikuja pale, alikuja na basi nadhani Jitegemea ile. Wakuja wanafunzi na siku na Jitegemea, okay,
Walikuwa wanakuja siku tofauti tofauti. Labda siku ile ulipofika wewe uliwakuta Jitegemee. Lakini kila siku kulikuwa na shule inaleta.
Umeona. Kwa hiyo kwenye maonesho kama yale inakuwa ni muhimu hasa kwa mfano walimu ambao wako kwenye shule ambazo zina wanafunzi vidato vya kidato cha tano, cha sita, kwa wanakuja pale kwa sababu kama ulivyosema pale kunakuwa na wataalamu mbalimbali, umeona, ambapo na wao wanaweza kaipata yale maarifa ya pale kuweza kusaidia kuwaeleza hata kule wanafunzi, kwa sababu sawa, mwalimu ambaye amekaa na mwanafunzi kidato cha tano na cha sita atakuwa anamjua vizuri zaidi kuliko huyo ambaye ndo anataka kwenda sasa, sababu wewe hujamjua hasa huyu yukoje.
Yes. Of course, of course.
Utatazama pengine kwenye makaratasi yake tu ama documents zinazoonyesha sasa huyu pengine mzuri hapo. Lakini mwalimu ambaye amemfundisha form 5 form 6 alikuwa na msaada mkubwa sana pengine wa kuanza kumuongoza huyu kijana. Sasa labda cha kusema hapa pengine tunaweza tukawa na huo ushirikiano moja kwa moja na hizi shule hasa za sekondari, tunapo katika kuwashauri vijana pengine kozi za namna gani za kuweza kuchukua.
Yes. Na, yes, ndio, za
Ni jambo ambalo linahitaji ushirikishwaji mpana.
wa pamoja, coordination, yes.
Ya, kwa hiyo inakuwa si swala tu la chuo peke yake, kwa sababu ndo anakuja kwa muda ule.
Ndio.
Sasa wewe huwezi kujua kwamba huyu wapi ni mweke yani. Wewe utatazama zaidi pengine kwenye vigezo vyake.
Vigezo.
Unasema vyeti, naona kama vigezo vimekaa hapa, ni mweke hapa.
Kwa maana yake ni chuo na shule ambako mwanafunzi
Lakini kumbe na shule
Anachokisema dokta
akiwa na
ya.
ni sahihi kwamba sasa tunahitaji kuwa na ushirikiano wa pamoja, kwa sababu mara nyingi mwanafunzi anapomaliza shule yeye anaangalia kufanya application tu. Umenifahamu vizuri, hicho ndicho anachoangalia. Yaani anakuwa hana msingi huku nyuma yani. Na shida nyingine inakuja kwamba pia hili TCU wanaweza wakalichukua, ni jambo zuri, lakini changamoto kwamba focus yetu pamoja iko kitaifa, lakini sana imekuwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo utakuta kuna wanafunzi wa mikoani huko, umeona kuhudhuria maonyesho kama haya kidogo inakuwa ni changamoto kwa namna moja au nyingine.
Kwa maana yake hapo kimsingi tunaweza tukabaki katika vyuo na shule zaidi ili kuangalia hiyo coordination TCU ikiwa hapa.
Lakini sisi tulichofanya kwa mfano mwaka huu ambacho tutakiboresha zaidi, tuliwahi kufanya huko nyuma pia. Unajua mwaka huu sisi tuna jukumu pia la elimu kwa umma kama nilivyosema, moja ya jukumu letu, lakini tukisaidiwa sana na vyuo.
Yeah.
Mm.
Sasa mwaka huu kwa mfano tulianza kufanya hiyo elimu kwa umma, tulizindulia kule Zanzibar ambako tulishirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Yeah.
Kwa hiyo tulitoa elimu kwa umma kwa vijana ambao wamemaliza kidato cha sita na ambao walikuwepo na kidato cha tano ambao walikuwa wanaingia cha sita.
Ya mali ya.
Kwa hiyo tulikuwepo pale mjini Unguja na pia tulikuwepo Pemba.
Okay.
Kwa hiyo tulikaa pale, nadhani tulikuwa siku mbili Unguja, siku mbili Pemba. Kwa hiyo tulifanya ile na ilihudhuriwa na wanafunzi wengi sana. Lakini kwa huku Tanzania bara sasa, labda kwa wakati huu timing haikuwa nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo zaidi ya kutumia vyombo vya habari, tulichokifanya tumepita kwenye makambi yote ya Jeshi la Kujenga Taifa
Mm.
Yeah.
Taifa, yes.
kwenye mwezi wa 6 na wa 7. Sasa kule tumeongea na vijana.
Okay.
Mimi mwenyewe nilipata fursa kule Unguja, niliweza kuhudhuria, lakini kwa huku Tanzania bara kwa sababu ya majukumu nilihudhuria tu kambi moja ya JKT Mgambo, ambapo pale tulizungumza na takriban nafikiri walikuwepo wanafunzi nafikiri wako kwenye 1300 au 500 hivi.
Okay.
Kwa hiyo tulizungumza. Sasa tumepita kambi zote, ni bahati mbaya tu wale ambao hawakwenda kwenye kambi za kujenga taifa tukukutana nao. Kwa wao wamekuwa wakipata hii elimu aidha wanapotuona tuko kwenye vyombo vya habari, lakini baadhi yao wamepata fursa ya kufika kwenye maonesho pale Mnazi Mmoja wakaweza kupata hiyo. Lakini tuchukue tu haya mawazo sisi pamoja na vyuo, tutakaa tena na kwenye ile kamati yao kuona ni namna gani. Nafikiri kitu kikubwa anachokizungumzia hapa ni ile kabla. Unajua
Yeah.
Yes, sasa.
kule kwenye vyuo wanawashauri wa masomo na wale wanashauri wa wanafunzi. Akiingia pale atapata ushauri, lakini anakuwa ameshaingia.
Yeah.
Sasa.
Ndio anakutana na mshauri wa yale masomo. Sasa nafikiri anachokizungumza
Kabla
Kabla
kabla.
hajafanya decision.
hajafika ajue kwamba anatakiwa akafanye nini.
Sasa anataka akafanye nini?
Ndio. Sawa sawa.
Wakati wote tumetukimbia sana Profesa, lakini siwezi kuondoka hapa bila kupata majibu ya haya maswala mawili ambayo yana uhusiano wa moja kwa moja. Wanafunzi ambao wanakwenda kusoma nje ya nchi, nyie kama TCU mna wajibu gani? Lakini kuna wale mawakala ambao pia wamekuwa wakitangaza vyuo mbalimbali vya kwenda nje ya nchi, na kuna ambao wanakwenda huko wakirudi hapa wanaambiwa kwamba chuo hiki hatukitambui sisi, na wewe ni kama umepoteza muda wako.
Kwa upande wa mawakala tunakamilisha taratibu. Nadhani katika miezi hii miwili utasikia tayari tumetangaza zile wakala ambazo tunazitambua na zile ambazo sasa zitakuwa haziko pale, basi zitatakiwa na zenyewe zitume maombi. Tumewaandikia barua, wameshatuma maombi. Baadhi ya mawakala wameshatuma maombi na sasa hivi tunakamilisha utaratibu wa kuwasajili. Nadhani hili hata Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati akifungua maonesho alilizungumzia. Lakini alilizungumza pia pamoja na jambo moja kubwa. Unajua tuna vigezo vya namna ya kuingia chuo kikuu. Haitawezekana kwa mfano umemaliza hapa ukapata labda E moja tu, ukaenda ukaingia chuo fulani nje ya nchi, alafu ukarudi ukasema tunatambua. Kwa kuna vitu viwili tunatazama. Kwanza, kile chuo anachokwenda kinatambulika na wadhibiti ubora wa ile nchi na kinatambulika pia na wadhibiti ubora wengine duniani. Kwa hiyo hapo unajua hicho chuo kiko sawa sawa. Unajua vyuo vyetu kama Muslim University ya Morogoro inatambulika na Tume ya Vyuo Vikuu, inatambulika na wadhibiti wengine ubora duniani kwa sababu sisi tunaitambua. Kwa hiyo mtu anapotoka nje ya nchi kuja kusoma Muslim ana uhakika na kile anachokifanya.
Sasa.
Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, je, una sifa za kusoma chuo
Nje.
Chuo kikuu.
kikuu? Unaweza kuwa huna sifa za kusoma chuo kikuu. Kwa hiyo ni vitu viwili. Kwa sasa hivi tunachokifanya, ukiingia kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, ukaenda kwenye sehemu pameandikwa admission, utakuta mahali pameandikwa no objection certificate.
Yeah.
Huwa tunatoa certificate maalum na pale unaingia tu unajirejista. Ukishajirejista pale unataja chuo unachotaka kwenda, unaweka na pasi zako pale. Kwa hiyo sisi tunakupa certificate ambayo tunasema hatuna pingamizi ya wewe kusoma kwenye hicho chuo na kusoma chuo kikuu. Sasa unaweza tukakwambia hicho chuo kiko sahihi, lakini tuna pingamizi, wewe huna vigezo
Ya
Vigezo vya kwenda kusoma.
vya kusoma degree.
kusoma huko.
Sasa hawa mawakala ambao tutawatambua hivi, baadhi yao ambao wamekuwa sasa wanafanya kazi, wengi wao huwa wanaleta zile taarifa za wale wanafunzi.
Okay.
Yaani wakishapokea kule utakuta zinakuja kwa wingi na sisi tunatoa hizo certificate. Kwa hiyo baadhi yao tunasema huyu hapana, huyu sawa. Kwa hiyo hicho ndio tunachokifanya, lakini tukishaweka sasa hivi karibuni tukimaliza sasa, kwa hiyo wakala zote zile ambazo zitakuwa zitambulika na Tume ya Vyuo Vikuu hatutaziruhusu kuendelea kuoperate. Ndio.
Umesoma nje vipi kwenye hili?
Anasema profesa ni sawa, ingawa nje kuna mfumo tofauti kidogo. Kwa mfano E moja kuna baadhi ya nchi unaweza ukasoma, lakini kila nchi ina utaratibu wake kwenye masuala ya udhibiti ubora. Kwamba kama unavyoona katiba, kila nchi ina katiba yake. Nadhani sasa hivi nchi imefocus katika SDG yetu kwenye industrial, na ukisoma policy number, I mean goal number 4 ya UN kwenye SDG unaona kwamba wanahitaji quality education katika zile 11. Kwa hiyo na 17. Kwa hiyo nakubaliana na profesa kwenye hilo, ila tu kuna kitu itabidi sasa wakiangalie kwa jicho jingine. Unajua kuna wanafunzi baadhi hawako aware na haya masuala anayosema profesa, masuala ya no objection certificate ambao utaingia utajaza na nini. Wengine huwa na mimi wanaambia kabisa, naambia utatoka hapa utaenda kusoma huko, ukirudi hapa utakuwa utambuliki, vyeti vyako hawatuweza kufanyaje kuzivi certify. Kwa hiyo itoke elimu kwa upana, kwa sababu mtu akishaharibu mara nyingi wanakimbilia nje bila kabla kujaondoka nchini, nenda TCU, ndio kwa hivyo.
Mimi nashukuru ndugu amezungumza vizuri. Anasema akisha haribu, ina maana kuna watu sasa baada ya kuwa mambo yameharibika anatafuta kichochoro, anatafuta kichochoro.
Akishaharibu wengi Kichochoro, Of course iko hivyo.
Na ndio malalamiko makubwa yanayoikuta TCU, kwa sababu anakuwa ametafuta kichochoro.
Of course iko hivyo.
Sasa hiyo nadhani lazima ubora wa elimu katika nchi yetu uzingatiwe, na amelizungumza vizuri.
Unajua mwaka jana tuliwaita UNESCO kuja kutupatia training.
Ndio.
Walizungumza hivi unavyozungumza, kila nchi na utaratibu wake.
Ndio utaratibu wake.
Unajua unavyozungumza E, unazungumza E ya Tanzania, na ukizungumza na E ya Uganda na E ya nchi zingine ni tofauti.
Tofauti. Tofauti.
Sisi tunapozungumza kwamba huyu ana E, tunaelewa maana yake ni nini. Tunasema huyu kwa hiyo tunafahamu.
Lakini
Kwa hiyo sasa usifananishe nchi ile na nchi nyingine.
Na nchi nyingine.
Naiji Naam, kwa nukta hiyo ya mjadala ambao ulikuwa ukilenga zaidi kuangazia masuala ya elimu ya juu, tukibezi zaidi katika maonesho yale ya vyuo vikuu ambayo yanaratibiwa na TCU, maonesho ya 14 ambayo yamemalizika Jumamosi hii.
Kila nchi ina utaratibu wake.
Ndio tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha Mizani ya Wiki hii leo. Tumepata bahati ya kuwa na katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa. Imekuwa ni fahari sana kuwa nawe hii leo.
Nashukuru sana.
Lakini pia tumekuwa naye Dr. Abdallah Yahya Tego, kaimu makamu mkuu wa chuo cha Waislamu kule Morogoro. Karibu sana wakati mwingine tena.
Asante. Asante sana, asante sana.
Naam, najua imekuwa ni safari ya kutoka Morogoro na kuwepo hapa kwa takriban wiki moja, lakini utarudi na mengi kule.
Asante. Sawa sawa, ni kweli. Yeah. Asante sana.
Naam, lakini pia nimekuwa naye Msafiri Mpendu, yeye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Elimu hapa nchini Tanzania. Asante sana kwa kuwa nawe hii leo.
Asante sana.
Mimi naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba ya mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, tukusihi kwamba tukutane tena juma lijalo. Leo haya ndo yalikuwa ya manufaa zaidi kwako wewe pia mwanafunzi ambaye unatafuta kusoma katika elimu ya juu, lakini pia umeambiwa usifuate vile vichochoro kama mambo yakikuharibikia, fuata utaratibu, usije hapa ukarejea nchini alafu ukajikuta unahangaika tu mitaani. Naitwa Nurdin Selemani, tukutane tena juma lijalo katika Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.